Wiki iliyopita nilikuwa katika safari pamoja na Chief Kadhi, tumekaa naye katika safari moja. Katika jumla ya mambo ambayo kwa amenieleza ni kwamba kuna umuhimu na haja kubwa sana leo katika kusimamisha swala la vijana wa Kiislamu wa kiume na wa kike kuelimishwa juu ya ahkam azawaj, kuelimishwa juu ya adabu zawaj. Anasema mimi hili swala nalitilia nguvu mno kwamba vijana wa Kiislamu wa kiume na wa kike, hasa wale wanaokurubia kuoa, wale waliopanga kuoa, watafute pahala pa kwenda kujisomesha ahkam mutaalliqa bizawaj. Muhimu sana. Asema pale nilipokaa mimi pale ofisini huwa tunasikia mambo ya ajabu mno. Anaambia ustadh, mambo ya kustajabisha sana. Yaani mpaka mwisho sisi twastaajabu haya mambo vipi yanatokea katika jamii ya Kiislamu. Tukija tukipima kwa vipimo vya kisheria tunakuta kuwa natija au sababu ni kwamba yote hii inarudi ila aljahli, inarudi katika ujinga, watu hawajui. Mambo mengi sana ya upuzi, mambo yasiyokuwa na maana, mambo yasiyokuwa na msingi, inapelekea watu kupelekana katika mahakama ya kadhi, wanashtakiana lile ambalo watu wameshtakiana juu yake. Ile kesi inaposikizwa na yule kadhi, kadhi mwenyewe hushtuka. Kwa hivyo akaniambia kuna haja, asema kulingana na mifumo yetu ya kisheria hatuwezi kufanya kama wanavyofanya baadhi ya nchi kama vile Malaysia. Wameweka sheria kwamba kijana wa Kiislamu wa kike au wa kiume akitaka kuoa au kuolewa ni lazima aoneshe shahada kwamba amehudhuria course maalum ya kusomeshwa adabu za ndoa. Ni lazima katika sheria katika nchi hizo. Anasema sisi hatuna vipengele hivyo vya kisheria, lakini tunao uwezo wa kuwahimiza vijana wahudhurie. Sema kuna umuhimu mkubwa sana. Haya katika maneno yake, na akaomba kwamba maduati na mashekhe walishughulikie sana swala hili, kama kuweko na course maalum ya kusomesha vijana. Maanake vijana wanaingia katika sunna ya kutekeleza sunna ya kuoa, alhamdulillah, wanafurahia. Ni vizuri wasikia kijana aja kualika ndoa, haya mimi naoa, alhamdulillah, barakallahu fik. Akimaliza tumwambia barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jamaa bainakuma fi khair. Thumma madha ba'da dhalik? Huyu tuliyemoza hapa, je, anafahamu sheria za ndoa? Anafahamu adabu zawaj? Anafahamu huququ zawji ala zawjati wa huququ zawjati ala zawj? Wanafahamu hilo? Yule mke anaelewa haki zake juu ya huyo mume, na huyo mume anazifahamu haki zake juu ya mkewe, na kadhalika na kadhalika, na adabu za ndoa na mengineo mengi. Nakuta kwamba halipatikani. Wakati mwingine bwana harusi huja kwa ustadhi au shekhe akamwambia, naomba unitolee kalima katika aqdi nikah. Namuuliza, hii kalima katika aqdi nikah ni dakika ngapi? Haitozidi dakika 5 au 10. Utazungumza lipi katika madakika haya machache? Utawacha lipi? Na ya kuzungumzwa ni mengi mno, ya kuzungumzwa ni mengi mno. Kwa hivyo vikao kama hivi ikhwan, ndivyo vikao halisi, ndivyo vikao ambavyo vinahitaji sana vijana wa Kiislamu kuvitegea masikio na kuvifuatilia kwa moyo na kwa ufahamu kamili, ili kuweza kupata angalau baadhi ya yale ambayo yamezungumzwa katika milango hii na misingi ya kisheria ambayo Qur'ani imeiweka na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama amefundisha umma wake misingi hiyo.